Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku ya leo mama mzazi wa Nandy amezungumza waziwazi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tuhuma ambazo zinampata mkwe wake Billnass kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto ni mtoto wake. Bana, Mama Nandy alikuwa na interview na mwandishi wa habari, na moja kati ya swali ambalo Mama Nandy aliulizwa ni kwamba anazipokeaje tuhuma za mkwe wake Billnass kuhusishwa kuwa baba mzazi wa mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan. Sio mara ya kwanza kusikia hizi habari kwenye mitandao ya kijamii. Mara kadhaa bana, tumekuwa tukishuhudia watu wengi wakiongea kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya media mbalimbali zikiwa zinazungumza waziwazi kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto bana amefanana sana na msanii Billnass, na ukiangalia ni kama vile hii issue ni ya ukweli, kwa sababu ukimwangalia yule mtoto wa Hamisa ukimfananisha na Billnass bana, ni watu ambao wanafanana kwa kiasi kikubwa sana. Lakini Billnass baada tu ya kuulizwa kuhusiana na hizo tuhuma, yeye binafsi alikataa na kudai kuwa kwanza kabisa hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mrembo Hamisa Mobetto, itakuwaje wakapata mtoto? Lakini pia Hamisa na yeye waziwazi aliwahi kukataa kwenye mitandao ya kijamii na kuendelea kung'ang'ania kwamba mtoto wake Dylan bana baba yake mzazi ni msanii Diamond Platnumz. Lakini ukimwangalia yule mtoto bana hajafanana na mama yake Hamisa Mobetto na wala hajafanana na huyo msanii Diamond Platnumz. Sasa watu wengi wakawa wanahoji kwenye mitandao ya kijamii, inakuwaje mtoto hajafanana na mama wala hajafanana na baba? Kuna kitu gani ambacho kinaendelea au Hamisa Mobetto amekificha nyuma ya pazia? Sasa Mama Nandy siku ya leo anatupa majibu kamili kuhusiana na hizo tuhuma ambazo zinamuhusu mkwe wake Billnass kwamba yule mtoto amefanana sana na yeye, inakuwaje kuwaje wafanane naye kiasi hicho? Bana, Mama Nandy alijibu na kudai kuwa baada ya hizo tuhuma kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, wao kama familia waliamua kumuita Billnass kwa utaratibu kabisa na kumuuliza kuhusiana na hizo tuhuma, kwa sababu swala la mtoto sio swala la kukataa, na wengi tunalifahamu hilo swala, kwa sababu huwezi kujua yule mtoto atakuja kuwa nani na atakuja kukusaidiaje katika maisha yako. Sasa Billnass aliitwa na familia nzima kwa Mama Nandy anavyosema kwamba Billnass baada ya kuitwa bana aliulizwa kwamba hizi tuhuma ni za ukweli kwa sababu ukiangalia yule mtoto anafanana sana na Billnass. Sasa Billnass alikataa na kudai kwamba yule mtoto sio kwake kwa sababu yeye binafsi hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa itakuwaje wakaweza kupata mtoto? Imetokea tu amefanana lakini angekuwa ni mtoto wake wala yeye asingeweza kukataa. Na Billnass hicho kitu amekilaani sana cha kukataa mtoto bana, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini pia Mama Nandy anadai kwamba mtoto wake Nandy pia alitumia nafasi yake kama mke kwa kumwelewa mwanaume wake, lakini pia aliendelea kumuuliza mara kwa mara ili mradi tu kuangalia labda huenda Billnass anaogopa na anahofia kumpoteza Nandy na ndio maana ameamua kuficha, au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa nini Hamisa Mobetto aendelee kung'ang'ania kwamba mtoto ni wa msanii Diamond Platnumz lakini msanii Diamond agome katakata na kudai kuwa yule mtoto sio wa kwake? Sasa hicho ni kitu kikubwa sana ambacho siku ya leo Mama Nandy amekijadili kwenye interview yake na kudai kuwa yule mtoto sio wa Billnass, lakini pia na kudai kwamba kama angekuwa Billnass basi familia nzima lazima ingechukua majukumu ya kuweza kumlea yule mtoto, kwa sababu yule mtoto ni malaika na wala hajui kitu chochote, na baadaye atakapokuwa basi itakuwa ni madhara makubwa sana kwa mzazi ambaye amemkataa. Kama ni wa msanii Diamond Platnumz, basi Diamond anatakiwa achukue majukumu yake, lakini yule mtoto kusema ukweli sio wa Billnass, na ndio maana familia haijahangaika kwenda kupima vipimo vya DNA kwa sababu Billnass hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi yoyote ile na mwanadada Hamisa Mobetto. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.